Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Nizar, Imam Masjid Baluchi. Kwa ujumla, kiukweli hunu uraibu na haya matatizo hayakuanza leo, na hii mitingi si mwanzo kufanywa, lakini serikali yetu ya county kuanzia iliyotangulia haikuwa serious wala haikufeel uchungu na generation yetu kabisa. Huu ndio ukweli, kwa sababu si meeting ya kwanza, na kiukweli serikali za county zina uwezo, zina power. Nitatoa mifano tu kidogo bila kupoteza time. Tusi lazima tuzungumze sote, tutoe maoni, tutoe maoni sote, wakati tumekubaliana sote hatutaki miraa, hatutaki mgokaa. Si lazima kila mtu azungumze. Dokta ameeleza maafa yake na si siri, bila kuelezewa na daktari wala kuelezewa na researcher, si siri. Binafsi mtu akizunguka yuwaona athari na uchafu wa miraa, anaona uharibifu wa mgokaa, anaona uharibifu, kila mtu ajua wazi wazi. Hatuna haja kutafuta ushahidi na nini na nini, ushahidi ikiwa wataka, lakini kwa ukweli kila mmoja anajua. Sasa basi, tunataka viongozi wetu ikiwa hawaumwi, hawawashwi wanyezwe, pasipowasha basi, ikiwa hawawashwi wanyezwe. Mheshimiwa Abdul Swamad, ingekuwa uko kwenye generation hii na wewe hatujui kama tungekupata, kwa sababu ingekuwa kwenye generation hii pengine ingekuwa 50-50, pengine naye ingekuwa uineme saizi, pengine ingekuwa na yeye hula mgokaa. Tuna changamoto jamani, generation yetu hii inaumia, inamalizika. Sasa uongozi uliotangulia, nimezungumza nikisema serikali za kaunti zina uwezo. Tatoa mfano, wakati wa corona waliwashwa sana, hatukuitwa tukaambiwa jamani, kulingana na corona vile inavyoua na inavyotisha na inavyo nini, tukaitwa public participation, jamani tuwekee lockdown ama tusiwekee. Walikata moja kwa moja wakatuwekea. Ama tuliitwa? Si walikuwa wakitupenda na wakituhofia tusife? Lakini na hakuna aliyeridhika wala aliyekubali, lakini ikawekwa lockdown kwa sababu watupenda tusife, tusishikwe na corona, sio? Allah wajazi khairi ikiwa dhanna zao ama nia zao zilikuwa ni hizo. Abdul Samad alikuwa hakuweko? Si alikuwa pale Fort Jesus? Si bunge, alikuwa Fort Jesus pale naye kazungumza. Ikiwa hili limeweza kufanywa, Abdul Samad, take action kama mlivyo take action kwenye lockdown. Ikiwa mwaweza kuona kwamba corona itatuua, hii imetumalizia generation, kesho kutwa watu wa madada zetu hawana ume. Kesho kutwa tutamsimamisha nani awe kijana naye amesimama kama huyu hivi? Leo tumuona kidogo naye amekuwa katika wanne, tuna mmoja nasi ama wawili, mwanamke na mwanamume. Lakini wawili, bwana watoka wapi? Nyumbani wapi? Si ubaguzi? Tuko kwenye ubaguzi, tuko kwenye tupeana parwanja hapa. Wewe nyumbani ni wapi? Nakuru. Nakuru. Wewe nyumbani wapi? Kisii. Je? Parwanja, hakuna kufichana. Pili, hapo hapo katika county kuna askari. Majority ya askari si wetu. Hatuzungumzi ubaguzi, lakini tuzungumza tusikie uchungu. Si wetu. Ikiwa si wetu, kesho ikiwekwa hii sheria ni haramu miraa na mikukaa, wakienda wakiwashika, wakipa kitu kidogo utasikia uchungu?
Hana uchungu.
Naam?
Hana uchungu.
Si wetu wao, sio? Akienda akipata kuna na kitu kidogo atasikia uchungu?
Hana uchungu na sisi.
Jamaa, akili kila mtu kichwani mwake. Tuzungumza haya leo, tumepata nafasi hata tubwage bwage. Tatu, vijana hawa kuna mambo mangapi ambao kwamba tutaweza kuwafanyia tukawalinda? Mbona hatuzioni kaunti zikijitokeza kuwawekea vijana mambo makubwa makubwa? Mfano, kuna uwanja wa Makadara ule mpaka leo kwa jengwa ukuta, uchangishwa, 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 haumaliziki.
Kila jambo ambalo kwamba la kuweza kuhifadhi vijana hatuoni wakijitokeza. Jamani, tusikia uchungu, umma umekwisha, umma umekwenda. Na haya mambo hata tusemeni, tuambiane parwanja, eh? Haya mambo hayaji kwa bahati mbaya, eh? Haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Hii ni plan to be finished. Tumalizike sisi. Mbali kwa tumekwisha, lakini na hapa tulipofika hasa kwamba hata kusimama tusiweze kusimama. Maana kukimbia hatuwezi na kusimama pia tusisimame, tuketi. Afukuzwae atakiwa akimbie, lakini sasa sisi kukimbia hatuwezi tena. Kusimama basi pia angalau mtu akuone ule amesimama si akawa atani challenge. Kule kusimama pia tusiweze kusimama, tuketi kabisa. Kwa hivyo jamaa, viongozi wetu, message kwa viongozi, huu mkutano Allah ndiye shahidi, hii meeting na ujumbe huu tuufikisha kwa serikali ya county. Maadamu wana uwezo wa kuteka action, wanajua kila mmoja maafa ya haya mambo, wateka action kiukweli. Tuacheni unafiki unafiki, tusiitane hapa tukapotezeana, hata kila mtu ana shughuli za kufanya. Mitingi sio wa kwanza, sio wa pili huno, mitingi imefanywa mingi, na kila wazazi wakisema, wanawake wakisema, na watu wakisema kwenye marodio kwamba haya mambo tutaitwa kisha hakuna la kukua. Ndivyo yalivyo, ndio ukweli wa mambo. Watu wasi mtu atakuja poteza siku zake hapa nzima hapa, kisha kenda kule hakuna lililokuwa. Kwa hivyo twapeleka message hii tena kwa sizungumzi kwa kuomba. Hakuna kuomba, ni our rights. Mvurya aliumwa na watu wake na akaweka sheria. Watu wetu hapa waliumwa wakasikia uchungu kwamba biashara ya Meru isiharibike, wakaachia miraa ingie free. Hakuna kufichana jamani, sisi tuko duniani, kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Vijana wetu wamekwisha. Leo vijana wetu waweza kusafiri wakaenda zao Dubai, akaenda kule tasalimika, akaenda Qatar tasalimika. Kwa sababu gani? Hakuna kule kijana tarudi hapa mzuri, kijana ung'ara, anawiri, kule hakuna. Na leo hapa ikiwa haitakuwepo, vijana watanawiri. Na kijana akiwa hapati kitu hiko karibu na yeye. Leo sisi tumeambiwa kwamba kuoa imekuwa ngumu kwa sababu zinaa ni rahisi, kupata mwanamke ni rahisi. Kwa hivyo kuoa imekuwa ngumu, mtu ana uzito kuoa kwa sababu zinaa imekuwa rahisi. Na leo mtu akiona uraibu hunu ni rahisi kuupata, uko hapa matoni mwangu, nisipokula mimi kuna mtu ataninunulia. Mwisho ikiwa sitokula elewa shilingi 3,000, kuna shilingi 50 kwa hapa shilingi 30, katoa 20 nitapata. Kwa hivyo Mheshimiwa Abdul Samad, twakupenda, mfikisheni ujumbe huu. Na dhana yetu kwako ni mzuri, tutarajia usipowashwa utanyezwa na utaweza kuangalia hii generation kwa jicho la huruma na jicho la kuwashwa na kunyezwa, ili umma kesho tuweze nasi kuwa na vijana, kama hatupati wote 100, angalau tupate angalau 30 walosalimika. Wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.